Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV2, unafahamu swala la usafi katika Uislamu ni kipaumbele? Ulishawahi kufanya usafi hata siku moja katika msikiti ambao unafanya ibada? Kuna umuhimu gani wa usafi wa mazingira katika ibada zetu, dua zetu? Usafi una nafasi. Hayo na mengineyo mengi tutakwenda kuyajua katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha, ambapo leo tunakwenda kutazama suala zima la usafi. Tafadhali tupe nusu saa ili uweze kujifunza. Mimi naitwa Ibu Mgema, twende tukaungane na Sheikh Muharram Waita katika kipindi kizuri cha Qur'an na Maisha tupate mwongozo kuhusiana na usafi. Karibu. Naam, mtazamaji wa Africa TV2, ni siku nyingine tena tumekutana hapa. Alhamdulillah, tunakutana tena katika dakika 30 nzuri. Kama ambavyo nilikujuza, leo tunakwenda kulitazama suala zima la usafi wa mazingira. Imekuwa ni kawaida, kuna baadhi ya maeneo ipo siku ambayo hata utakuja kusadiki haya, kuna baadhi ya maeneo mazingira yetu tunayoishi sio mazuri. Sikwambii katika mazingira ambayo tunafanya ibada. Nani mwenye jukumu la kuhakikisha usafi wa mazingira katika misikiti yetu inasimamiwa? Hayo na mengineo mengi tutakwenda kupata majibu katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Pamoja nami nipo na Sheikh Muharram Waita ambaye kwa mara nyingine tena tunaye katika dakika hizi ambazo tunakwenda kujifunza. Kwa vile Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni maisha, tunakwenda kuangalia suala zima la usafi wa mazingira. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema. Karibu kwa mara nyingine tena, ingawaje ushakuwa mwenyeji lakini muungwana huwa anakaribishwa.
Naam.
Karibu katika dakika 30, na leo tumeona utufundishe suala zima la usafi lakini wa mazingira. Kwa sababu ni kawaida Sheikh, kuna baadhi ya misikiti tunafanya ibada lakini unaingia chooni unasema kweli huu ndo msikiti ambao Waislamu tunatakiwa tufanye haja zetu, twende tukafanye ibada. Karibu Sheikh, swala la mazingira Uislamu una utazamaji?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tunamshukuru Allah kwa kutupa tena fursa nyingine ya kuonana na kukumbushana, kuambiana, lakini tatizo la Ayubu analeta mada nzito katika wakati mfinyu sana. Anataka uzungumze mambo mazito hiki katika wakati wa mdogo.
Mdogo.
Sasa ni jambo zito kidogo. Kwa kusema kweli, suala la mazingira katika Uislamu linahitaji maandalizi yake maalum, kwa sababu kuna watu wengi hawahisi kwamba labda pengine Uislamu umezungumza chochote kuhusu mazingira, lakini ukifuatilia mafundisho ya Uislamu, yani utakutana na maajabu namna gani Uislamu ulivyozungumza mazingira. Sasa wakati mwingine kuna mafundisho ya Mtume tunayasoma juu juu, tunayasoma bila kuyazingatia au bila kuyaingiza kwenye maisha yetu ya leo. Yani mtu akisikia watu wanavyozungumza kuhusu mazingira halafu akaja akayasoma mafundisho ya Mtume kwa kuyatafakari, ndio hapo anakuja kupata picha kwamba hawa jamaa kweli wanaiba vitu vyote kutoka huku kwetu.
Atasadiki.
Hata sadiki. Nikupe mfano mmoja. Wakati wa COVID-19,
Uviko
uviko 19, ile tu 19 kwa sababu ilikuwa ni 2019, Mwaka ulikuwa mgumu ule.
19. Ule hatari, hatari sana.
Katika vitu ambavyo tulihimizwa sana wananchi wa Tanzania pamoja na wanadamu wote kwa ujumla ni kunawa mikono.
Muda wote pata maji wewe nawa na sabuni.
Yaani hapo ndipo utakapogundua Uislamu jinsi ulivyokwenda mbali. Yaani mtu unakuja unashangaa, kumbe ili swala la kunawa mikono lina umuhimu kiasi hiki. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalizungumza jambo kwa msisitizo mkubwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani wakati mwingine unakuja kupata majibu kwa vitendo vya watu. Ukiangalia tu maneno ya Mtume unaweza ukahisi Uislamu tu wenyewe umetuambia tunawe mikono basi.
Tunawe.
Sasa ukiangalia maeneo ya kunawa mikono katika Uislamu na namna ya kunawa, Mimi kipindi kile nijaribu nakumbuka niwahi kuwaambia Waislamu, tunatakiwa Waislamu tuwe mfano kwa watu wengine, tuwafundishe namna gani ya kunawa mikono.
Watuone sisi. Ndo nafasi zetu hizo.
Kwa sababu sisi hii ndio tumefundishwa. Wao wanasikia leo madaktari, sisi tushafundishwa kabla. Sisi Uislamu unatukataza kwamba yani ukiamka kutoka usingizini usitumbukize mikono yako kwenye maji mpaka uioshe kwanza mikono yako nje ya chombo. Kuna ile tabia ya kutumbukiza mkono tu kwenye chombo, kwenye ndoo, unatumbukiza mkono unajiosha nini.
Mafundisho.
Mtume anasema ni marufuku. Ukiamka kwanza chukua chombo, chota maji, nawa mikono nje mara tatu.
Nawa mikono mara tatu.
Mara tatu, alafu ndio uchukue maji ndio useme nini.
Kuwe na nini?
Lakini angalia unapochukua udhu unatakiwa unawe mikono mara tatu.
Mara tatu.
Unapooga janaba, kabla ya chochote unaosha sehemu za siri, ukimaliza unanawa mikono mara tatu.
Mara tatu.
Mtume kafundisha mtu akikosa sabuni, kama umeenda kujisaidia, ukimaliza kustanji, sugua mkono wako na ardhi, au kama ni ukuta, kama chochote kile chenye kukereza kereza, chenye mchanga mchanga hivi, sugua mkono wako. Haya yote tumefundishwa na Uislamu katika swala la mikono.
Naam.
Sasa tunapokuja kuzungumzia mazingira, yani utashangaa vitu ambavyo Mtume kavizungumza. Lakini kwenye Qur'ani kwanza, Allah amekataza watu usifanye ufisadi kwenye ardhi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye uharibifu ardhini baada ya ardhi kutengenezwa. Allah ameitengeneza ardhi imekuwa nzuri, sasa nyinyi msifanye uharibifu.
Manake hapo msikate miti.
Ewa. Sasa ukiangalia swala la kukata miti hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam analisisitiza mpaka kwa wanajeshi wa Kiislamu wanaenda vitani kupambana, anawakataza wachunge wasikate miti, nini. Yani mafundisho ya ajabu.
Yalishaandikwa, yalishafundishwa sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiza anavyosema, anasema ittaqul la'inaini, ogopeni vitu viwili vinavyosababisha laana. Sawa eh? Mtume kalivyokuja kuvitaja vitu vinavyosababisha laana, anasema kujisaidia kwenye njia na kwenye vivuli.
Naam.
Katika riwaya kwenye njia na sehemu za maji, kwenye vyanzo vya maji. Ni marufuku, ni haramu Muislamu kukidhi haja sehemu ambayo ni vyanzo vya maji. Kukidhi haja sehemu ambayo watu wanapita, kukidhi haja sehemu ambayo watu wanapumzika.
Wanapita njia.
Hayo yote ni mazingira yanatakiwa yawe safi. Sawa? Kukidhi haja kwenye miti, chini ya miti yenye matunda, miti yenye vivuli, miti yenye matunda, marufuku kukidhi haja mtu.
Kumaliza haja zako hapo.
Haya ni maeneo, haya ni mazingira ambayo mwanadamu anatakiwa afurahie neema ya Allah. Amepata jua, anaingia chini ya kivuli, anapumzika, anapata hewa nzuri.
Anapumzika.
Kuna mtu ana matunda, anapata matunda na nini.
Anang'oa tunda lake, anakula.
Barabarani Muislamu apite au binadamu apite bila adha ya kukanyaga kanyaga vinyesi. Na kwenye vyanzo vya maji, ukiharibu maji maana yake umewaharibia watu maisha. Sawa? Kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akazungumzia kwamba hairuhusiwi Muislamu kuoga ndani ya maji yaliyosimama,
Maji ambayo hayatuami.
hayatembei. Kutuama ndio kusimama, ndio kusimama.
Kutuama? Kweli? Sawa. Sawa.
Kiswahili hicho.
Sahihi, sawa.
Usioge kwenye maji yaliyotuama.
Sawa sawa, uko sahihi.
Ukaingia kwenye kidimbwi maji hayatembei, ukaingia huko ndani ukawa unaoga, marufuku.
Manake usioge kwenye maji ambayo hayatembei.
Hayatembei.
Sawa.
Maji yanayotembea sasa yanajisafisha kila yanavyokwenda, haina shida.
Si anatoka haya anaingia mengine.
Lakini kwenda kuoga sehemu, kwa sababu kuoga kunaambatana kujisaidia, unaweza ukajisaidia.
Unajisaidiaje kwenye kitu ambacho maji yamesimama tu hapo?
Si hivyo tu, Muislamu haruhusiwi kujisaidia sehemu anayooga.
Sehemu ambayo
Anaoga wewe bafuni kwako huruhusiwi kujisaidia,
bafuni.
ndio
Mbona watu shekhe wanavunja utaratibu?
chooni labda
Kuna wale bafu na choo tofauti. Sasa kaenda kuoga.
hairuhusiwi.
Kama choo na bafu ni hiyo hiyo, unaweza, kwa sababu ukijisaidia utajisaidia kwenye sehemu maalum.
Sawa.
Lakini kama ni bafu tu peke yake, huruhusiwi pale unapooga kujisaidia.
Pale nenda kaoge tu utoke.
Nenda kaoge utoke. Kutaka kujisaidia nenda sehemu ya kujisaidia. Kwa hiyo ukiangalia mazingira yamezungumzwa kwa mapana sana katika Uislamu. Haya makelele haya ya vyanzo vya maji, watu wangefuata sheria ya Uislamu, hakuna mtu ambaye angeweza kufanya mchezo na vyanzo vya maji. Kwa sababu kama kujisaidia tu wewe umekatazwa.
Umekataza.
Je, mtu kwenda kukata miti kwenye vyanzo vya maji ndio haramu kabisa.
Hiyo maana ndo haramu kabisa. Sasa shekhe, tuna kama ulivyosema tunagusagusa kwa sababu kwa namna ulivyozungumza naweza tukatoa mifano na mambo mengi ambayo wema waliopita katika swala zima la mazingira, namna ambavyo walikuwa wanafanya. Lakini sisi tutagusa tu general yale ya muhimu. Shekhe, ni katika nyumba zetu hizi za ibada, kuna changamoto sana kwenye masuala ya usafi. Sijui kwa vile ni kila mtu anaitumia, lakini kuna baadhi ya misikiti shekhe, ukiingia unajiuliza kweli sisi Waislamu ndo tunafanya ibada katika misikiti kama hii? Nafasi ya umaridadi ama usafi wa mazingira katika ibada yetu umekaaje kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu?
Mimi nafikiri Sheikh Ayubu, wala hilo si swala la kuliuliza kusema kweli, kwa sababu hakuna Muislamu ila anajua kwamba ibada ya Waislamu imeambatanishwa na usafi. Hakuna ibada kama usafi haupo. Ndio maana kuna swala la kuoga janaba, kuna kustanji, kuna kuchukua udhu, kuna nini. Tumefundishwa kwenye dini kwa utaratibu maalum.
Naam.
Na katika moja ya masharti ya swala ni mtu kuwa msafi kwenye mwili wake, nguo zake na mahali anaposwali, mazingira.
Maanake mazingira hiyo.
Na mwili kuwa safi unaanzia wapi?
Moyoni.
Unaanzia kule bafuni na chooni, si ndiko unakoenda kujisaidia.
Unaanzia kule,
Sasa kule kukiwa kuchafu, wewe utatoka msafi?
huwezi kutoka msafi.
Huwezi kutoka msafi. Sasa ukiona kwamba kuna baadhi ya misikiti haijali usafi, huu tu ni utakuwa ni uzembe tu wa viongozi wanaosimamia msikiti huo, sababu haiwezekani msikiti ukaachwa bila kufanyiwa usafi, kwa sababu moja katika masharti ya swala ni Muislamu kuwa msafi kwenye nguo zake, kwenye mwili wake na sehemu anaoswali. Sasa wewe unapokwenda haja, kwenda kujisaidia, umekwenda sehemu chafu, nguo hazitatoka safi, wala huo mwili wako hautatoka safi. Kwa sababu ukiangalia moja katika vipengele Sheikh Ayubu, ile hadithi tuliyosoma nyuma, kwa nini imekatazwa mtu sehemu anayooga asijisaidie? Unapojisaidia sehemu unayooga halafu ukawa unaoga, maji yanapogusa zile sehemu ambazo umejisaidia,
Una maana yake akidunda.
yakidunda hivi, si yanarudi kwako? Utatoka msafi?
Huwezi kutoka msafi.
Huwezi kutoka msafi. Kwa hiyo usafi hapa ndio unaolindwa, yani Muislamu lazima awe safi.
Sawa Sheikh, usafi hapa ndio unaolindwa, lazima Muislamu awe safi. Tena Sheikh, ile safi kaitia shada ile kukazia kwamba ni moja kati ya jukumu lako la muhimu kweli kweli.
Naam.
Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa na tutamalizia mada hii ya usafi wa mazingira kwa mafundisho ya Uislamu na Qur'ani, lakini pia na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna mapumziko alafu tutarejea hapa kumalizia kipengele hiki cha usafi. Hii ni Qur'ani na Maisha.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Qur'ani na Maisha ndiyo kipindi ambacho kipo hewani, na kama ndo kwanza unajiunga nasi basi karibu. Na leo tunalitazama suala zima la usafi, na Sheikh alianza kwa kutupa aya ya Mwenyezi Mungu akitukataza kwamba hii dunia hatutakii kufanya uharibifu, kwa maana dunia yenyewe ni sehemu ya kustarehe, sehemu ya kupumzika. Na hayo pia tumejifunza kwa hadithi mbalimbali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumerejea na tunaendelea kulitazama suala zima la usafi. Sheikh, kuna watu ukikutana nao wanafanya ibada, huo usafi wake, kanzu Sheikh ina ramani huku mgongoni. Mtu anaingia shekhe kavaa nguo yake katoka kuparia samaki, anaingia nayo kufanya ibada. Usafi wa mazingira binafsi Sheikh umekuwa mtihani Sheikh. Tusipoliongelea hili kiukweli tutakuwa tunakosea sana.
Sheikh Ayubu, hapo kuna mambo mawili. Kwanza ijulikane kwamba kama ambavyo kuna usafi wa kisheria na usafi wa kawaida, vile vile pia kuna uchafu wa kisheria na uchafu wa kawaida.
Lakini wote ni uchafu.
Wote ni uchafu na wote Muislamu anatakiwa kuushughulikia.
Sawa.
Lakini uchafu wa kawaida haumsababishi Muislamu kuacha kutekeleza ibada ya swala.
Na asifanye ibada.
Hauwezi kumfanya hivyo. Kwa mfano hiyo ucho ulichosema, kanzu imepiga ramani kwa sababu ya jasho, pengine amefanya kazi kwenye jua akatoka jasho mpaka kanzu ikapigwa ramani ya chumvi chumvi zile. Wakati wa swala ukifika, huyo hatuwezi kumwambia kwamba aache kuswali akatafute kanzu safi, pengine atachelewa.
Akatafute kanzu safi au aifue ikauke.
Huyo anaruhusiwa kuswali. Huyo mtu pengine ana kuna misikiti mingine iko baharini huko Sheikh, mtu anauza samaki pale, muda wa swala umefika, anaingia na nguo zake zile zinanuka samaki, zina magamba yale ya samaki. Huyu pia hatuwezi kumkataza, japokuwa tunamwambia jitahidi, kwa sababu harufu mbaya msikitini nao vile vile ni mtihani.
Na mtihani
Lakini hii haimkatazi kuingia ndani ya swala. Lakini Muislamu anatakiwa swala kama swala aiandalie mazingira ya usafi kila anapoingia, hata kama anafanya kazi gani. Na ndio maana ukuta kuna baadhi ya wazee wetu walikuwa wanatofautisha nguo za kazi na nguo za kuswalia, japokuwa si lazima, lakini walikuwa wanafanya hivi kwa ajili ya kuangalia usafi.
na nguo ya kufanya ibada. Naam.
Kwa mfano, chukulia huyo mtu ambaye anauza samaki, kwa vyovyote vile mtu akiingia na nguo zake zile ambazo anafanyia kazi pale, lazima atakwenda kuwaudhi wenzake.
Ndio.
Lakini kama atakuwa na kanzu yake sehemu ameichomeka safi kabisa, ina manukato na nini, huku anapiga samaki wake, ikiadhiniwa anatoka anaenda kujiosha vizuri, anajiosha na nini, kama ana kiperfume anajipuliza, anaenda kuvaa kanzu yake, anaenda msikitini bila kuwaudhi wenzake.
Anastarehesha watu.
Aiwa, anaswala, anamaliza, anakuja, anavua, anachomeka, anaendelea. Hivi Muislamu ndio anavyotakiwa awe. Kwa hiyo usafi kama usafi, usafi ule wa kisheria ni lazima, maanake ule usipokuwepo hamna swala.
Hamna swala.
Uchafu wa kisheria ni lazima uondolewe, usipoondolewa swala hakuna.
Hakuna swala. Naam.
Lakini usafi wa kawaida huu hauna shida, kwamba mtu amechukua udhu lakini hajaoga, pengine alikuwa analima kule, si kule kwetu kule tunalima mpunga sisi kule Upareni kule, umeenda Kitivo kule, umependa, kuna kitu inaitwa kuchavanga.
Kuchavanga.
Kuchavanga, unajua kuchavanga?
Sijui mimi.
Kuchavanga, mtu anaingia shamba, kuna matope ile anaingia sana. Kwanza anatibua ile matope, anaweka vizuri, afu ndio anaweka ule mpunga ule.
Do.
Mtu anakuwa tope mwili mzima.
Kuchavanga.
Sasa akitoka pale, ule ni uchafu, lakini uchafu ule sio wa kisheria, ule ni uchafu wa kawaida. Akipata nafasi ya kujisafisha ili aswali sawa, akikosa anaswali tu vile vile, bora awe na udhu tu, haina shida. Kwa hiyo lazima hivi vitu viwili vitofautishwe. Sasa tukisema mazingira kwa maana ya usafi, maana yake ni usafi wa aina zote mbili unatakiwa, usafi wa kawaida, usafi wa kisheria.
Zote mbili. Naam.
Muislamu sikubali kuwa na jasho muda wote. Muislamu sikubali kukaa na janaba muda mrefu. Muislamu sikubali kukaa bila udhu. Kuwa na udhu kila time.
Tena hiyo tunaisahau hiyo.
Kuwa na udhu kila time. Yaani hata swala popote pale unaingia unaswali, huna haja kutafuta maji yalipo wala nini.
Una haja kutafuta tena maji yalipo tena.
Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuwa msafi kwa ujumla wake.
Sawa sawa. Na labda Sheikh, tunaelekea kumalizia malizia, pengine swala la usafi lina nafasi gani katika kukubaliwa dua zetu? Maanake pengine kuna mtu yeye anaomba sana dua, maskini ya Mungu. Na dua kisheria tunafahamu na umetufundisha kwamba dua unaweza kuomba wakati wowote muda wote, lakini usafi una namna ambavyo unaweza kupush masuala yetu kwa Mwenyezi Mungu, hususan kwenye upande wa dua
Sijui unakusudia usafi gani? Kama ni usafi wa moyo, naam.
na kimazingira. Maanake tunazungumzia usafi wa kimazingira.
Usafi wa kimazingira sidhani kama una mchango wote katika dua,
Haiwezi kuwa sababu ya sisi kuto kupokelewa dua zetu.
sioni. Lakini usafi wa moyo, kwa sababu usafi siku zote Muislamu anapozungumzia usafi anazungumzia usafi wa aina mbili zote. Anazungumzia usafi wa mwili, yani usafi wa nje na usafi wa ndani.
Na usafi wa ambao ndio usafi wa moyo,
Wa nje unashughulika mwili, mavazi, sehemu unayokaa na unayoishi, huu ni usafi wa nje. Usafi wa ndani ni usafi wa kwenye moyo, unatoa kiburi, chuki, roho mbaya, hasadi na vitu vyote hivyo.
roho mbaya.
Sasa hivi vya moyoni hivi akidi hivi vinachangia katika kuharibu dua za mtu.
Sawa.
Lakini usafi wa nje ni vizuri ukawepo, hasa wakati unataka kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu si sharti Kumtaja Mwenyezi Mungu mpaka uwe msafi. Sio sharti. Unaweza ukamtaja Mwenyezi Mungu hata kama sio hauko msafi wa kisheria na hata ule wa kawaida.
Hauko msafi wa kisheria ule.
Lakini ni vizuri Muislamu ukawa msafi, kwa sababu wakati mwingine Sheikh Ayubu, kuna kina mama wako kwenye hedhi, hawa sio wasafi katika kipindi kile cha hedhi. Sasa hawamtaji Mwenyezi Mungu, wanamtaja hata akiwa na dua zake anaomba, hakatazwi.
Wanamtaja. Na wasiombe dua.
Anachokatazwa asishike msaafu, na wengine wanasema asisome pia Qur'ani bado, isipokuwa wengine wanasema Qur'ani asome lakini asishike msaafu. Almuhimu ni kwamba usafi haumzuii mtu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa, kwa kumalizia Shekhe, kuhusu swala zima la usafi, usia wako, wito kwa Waislamu hususan katika usafi maeneo yetu tunayoishi, misikitini, lakini katika mazingira yetu ya kazi, kazini pia. Karibu Shekhe uweze kumalizia.
Mimi nafikiri cha kumalizia kama ulivyosema ni swala la usafi. Muislamu azingatie usafi popote pale alipo. Tunapozungumzia mazingira, tunazungumzia mazingira kwa ujumla wake, mazingira yanayokuzunguka na mazingira ya kwako wewe mwenyewe, kwamba mazingira yaanze kwako wewe mwenyewe, usafi wako wa mwili wa nini, uje kwenye nyumba yako, kama ni chumba, chumba chako, utoke nje ya nyumba unayoishi, mtaa unaoishi, kazini unakofanya kazi. Na tunapozungumzia mazingira na usafi wa mazingira, unaingia mpaka katika swala la kupanda miti. Kama tumekatazwa kukata miti ovyo, vile vile tunahimizwa kupanda. Na hizi ziko kabisa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha malipo makubwa mtu anayopata kwa kupanda miti.
Kupanda miti.
Na ukipanda mti, jitahidi kupanda mti ambao una matunda, kwa sababu moja katika maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anapopanda mti halafu ule mti wakawa wanakula matunda yake watu, wanyama, ndege, nini, basi zote hizo kwako inakuwa ni sadaka. Angalia kivumbi hicho.
Watu wanapata kupitia wewe na wewe unapata kupitia mwenyewe.
Hata mtu akija anaiba, akiwa unapata thawabu.
Anakuibia kile unaingia.
Anakuibia wewe unapata thawabu.
Kwa wale wanaopanda 140.
Sasa unapanda mwarobaini watu wanakula nini? Labda kivuli tu.
Sawa Sheikh, mimi kushukuru sana inshallah. Tutakutana tena wakati ujao. Mtazamaji, leo tumejifunza kuhusiana na usafi wa mazingira.
Allahumma amin.
Kumbe mazingira yetu kuyatunza ni wajibu sisi kama Waislamu kwa mafundisho ya Allah Tabaraka wa Taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaamini kupitia kipindi hiki kutakuwa na mabadiliko. Wewe ambao ulikuwa una utaratibu wa kukata miti nyumbani kwako utafanya hivyo. Wewe ambao ulikuwa una utaratibu wa kusafisha msikiti ambao unafanya ibada siku moja moja, basi unaweza ukafanya hivyo kwa ajili ya kupata thawabu, lakini kuhakikisha ibada zetu zinakuwa katika mazingira salama. Mimi naitwa Ayubu Mgema, tutakutana tena muda na wakati kama huu Allah akituwafikisha. Kwa sasa ni kuage tu kwa kuambia kwa heri, naendelea kutazama Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.